Ndege kadogo, kichwa chake kikubwa kuliko hii kidole, kamejenga kiota, kameweka kashimo, kameweka kamba, kako hapo ndani ya kamba. Kukinyesha kamenyamaza huko, na wajinga hawa wananyeshewa, wajinga hawa wananyeshewa, wanashikwa na pneumonia, wanakufa. Mtu hana plani. Utazaliwa kwa hii dunia, utaenda miaka 70, huko miaka 30 bado hujajielewa, huko miaka 40 ndio unaoa, unaelekea miaka 55 ndio watoto wako primary, na kama ulikuwa kwa kazi unastaafu miaka 60 na watoto wako shule. Poor planning, watoto wako shule. Na uzuri ukazaa 8, toto 8. Ati Mungu alisema tuzae tukajaze nchi. Nchi gani? Hata wewe ulipokuwako uliposikia Mungu akisema, na maana mimi sikusikia, nilisoma, sikusikia, nilisoma. Wewe ulisikia, ulisikia ijazwe wa kuanzia wapi? Maana walioambiwa walikuwa wawili, Adam na Hawa. Shamba, dunia hii ilikuwa shamba ya Adamu peke yake, dunia yote. Australia, Amerika, Europe na Afrika, kila mahali ilikuwa shamba la mzee mmoja, Adamu. Title deed inakaa na Mungu. Na mwenye kuambia ajaze nchi hakuzaa hata 10. Halafu mpaka leo enzi yetu unazaa 10. Hata kila mtu anakushangaa. Huko na miaka 30 toto ni 3. Ukifika 60 toto ni 7. Alafu angalia elimu iliyoko, uone hakuna kazi, uone maduka huko yamefungwa kwa sababu ya kodi. Kwetu Kenya tunapigana, hata wameuawa jana 8 kwa sababu ya kodi kwenda juu, na unaendelea kuzaa bila kujali kodi. Sasa wameamua China, ukizaa mtoto ni mmoja, ukizaa wa pili unalipia kodi. China, mtoto wa pili unalipia kodi, na useme vile atakavyosoma, unaandikishwa kama agreement na anatunzwa na serikali, wewe ukinyonywa. Mtoto ni mmoja. Ya Biblia wakati iliyochelewa. Uwe na short term plans na long term plans. Namba 11, in your master plan, put when to stop rearing children and start enjoying life. Jipange, na hii nasema sisemi kwa wazazi maana wamechelewa. Vijana mlioko hapa na wasichana, msichana kabla hamjaoana, uliza mpenzi wako ile mnaoana naye, unataka tuzae watoto wangapi? Muulizane mapema. Ukija kwangu, na hii ni siri, lakini nimeamua nisiwaambie, maana hiyo siri inaweza toka nje. Hiyo nimewaambia siku nyingine, mtakamponihakikishia hamtaisema. Ati hamtasema. Nilikuwa nasema ukija kwangu ninaweza kukutolea file. Ndani ya file tutoe karatasi mbili ambayo mimi na mke wangu tuliandikiana tulipochungana kabla hatujaoana, ambao hapo tunaulizana, ananiuliza utatunza wa nyumbani mwangu kwa upendo, na mimi namuuliza hivyo hivyo, si ile ambayo ni ya kuapishwa. Halafu hapo chini tukasema tunaomba Mungu atubariki na watoto wawili, wakiwa wengi wasizidi watatu. Na Mungu alisikia maombi yetu akatupatia watatu, na tukasema waje wasichana watatu sawa, waje vijana watatu sawa, waje wamechanganyikana sawa, bora watatu. Fanya mpango mapema, kijana na msichana, msije kuulizana na kugombana wakati mmeoana. Ongeeni kabla hujakubali kusema I do. Kama yeye anataka watoto 7 na wewe ulitaka 4, mubageni mpaka mrudi 5, ongeza kamoja apunguze 2. Hiyo 5 ndio ugundue vile utazeeka haraka. Watakupeleka kuliko wheelbarrow, watakupeleka kushinda bodaboda. Watoto watano ni watu wa deni, wote wanadai ya shule, wanadai nguo, wanadai chakula. Wakifika umri wa kwenda secondary.
Funga wakija nyumbani, ifike tu menu pale inasema leo tutakula ugali, walijua, alikuwa anajua, na wanaambia mama, tutakusaidia. Wanaweka maji jikoni, hiyo inapikwa na inapikwa, wameweka mashati chini, inapikwa, wanasema hiyo ni yao. Alafu sasa wanapika kadogo ambayo ni yetu, maana kuliko kupika ugali ya watu tano ambayo ilikuwa majaribu. Na wakati wanakula wako na t-shirt, wameweka mashati chini, watatu. Mke wangu ananiuliza, hawa jamani, wangekuwa watano tungekuwa wapi? Watatu. Majaribu ya ajabu. Mayai inapikwa, unasikia kila mtu anasema tatu tatu tatu, tisa imeliwa. Alafu sisi yai moja moja, mayai 11 inaliwa mara moja. Tray hiyo kitambo wamefungua shule, tulikuwa ikifika wakati wa kufungua shule tunasema baba amesikia maombi, wacha waende. Pocket money na mpaka umpe, na anaangalia naona haitoshi. Tulienda kununua nguo siku moja, tukaenda kuwanunulia, tulienda wote tumewacha kwa nyumba, huyu tutamnunulia kiatu na huyu trouser. Tukaenda tukanunua, maana tunajua saizi zao. Tulipeleka nguo hapa, alafu mama akaambia, akaita kijana, trouser yako ndio hii. Akaishika kijana, aliishika hivi, wale wakacheka. Mmoja akasema ni Freya. Mimi sikujua Freya ni kitu gani, akasema ni Freya. Huyu alichukua hiyo trouser akaweka hapo kando, akarudi akaenda akakaa. Nikamwambia si ungeenda kukaa naye? Akasema dad, hiyo si yangu, hiyo tu peke yake. Wa kiatu akapewa kiatu chake, ukiangalia hivi hakuingiza hata mguu, akili sijui aliongea kitu gani. Mama akaambia kama hutaki rudisha, na kama wewe hutaki hiyo kaa na kaa rudisha. Na mimi nikageukia kijana, ulisema ni Freya, milele utapata nguo kwa hii nyumba. Ile kamshahara ya pasta, alafu unasema ni Freya. Freya ni kitu gani? Mimi sikujua Freya ni nini. Alafu huyu naye anafura na kiatu iko. Kiatu nimenunua kizuri kama hiki nimevaa. Kumbe alitaka kuna kiatu ingine kubwa ambayo iko na mashimo karibu 18. Unaweka kamba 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 kamba. Sasa nimemnunulia kiatu ambao hawezi sumbuka naye. Sasa anataka ya kufunga, alafu akifunga ni kikubwa, kamba imezunguka, alafu kimewekwa mavitu huko kando. Nasema kweli, ndio yule kijana mkubwa, tukiwa na discussion siku ingine tukiongea, waliongea wakasema, tukidiscuss, tulikuwa tunafanya family discussion kila mara tukiwa na discussion, kasema sasa dad, tunawashukuru maana mmetufundisha mambo mengi, na kila mara tukifunga shule tunashukuru unatupeleka huko kwenda kuhubiri, huko kwenda kuhubiri, lakini shule ikifunga, serikali wanaona tunapaswa kupumzika. Sasa wakati umefunga shule tupumzike, na nyinyi mnatupeleka kuhubiri kuhubiri, na sio sisi tunahubiri, ni wewe. Sisi hatuna kazi. Alafu alipoeleza hiyo, maana tuliwapatia kila mara family discussion, free family discussion, akiongeza na yule mwingine akasema, hata mimi dada nataka kuongeza kitu. Unajua hakuna mtu anaweza kuwaambia ninyi makosa yenu isipokuwa sisi watoto wenu, na tunawaambia kwa upendo. Tulipokuwa wadogo mlikuwa mnatununulia nguo na mnaleta, tunafurahi, lakini bado hamjajua tulishakomaa. Wanacheka, tulishakomaa. Unajua wako secondary, tulishakomaa. Hata kama uendi na sisi zote, siuende na moja. Uliposikia Sami wetu anasema, Sami wetu ndugu yake hapo, uliposikia aliposema ni furaha, na wewe ukashindwa ni nini, tukaona hatuwezi kuambia saa hiyo, maana temperature iko juu na hatutaki kuwe na shida. Yaani wanapima wanaona temperature imepanda, ndio walinyamaza. Sasa ndio nikaanza kueleza, kumbe kama ni kununua nguo, mpatie pesa akanunue, ama mwende pamoja. Wamekomaa. Wazazi unafikiri kila mtu ni mtoto miaka yote. Elewa, utaachwa na furaha yako na maviatu yako hapo, peleka, wacha wanunue, wapeleke.
Kwa hivyo katika mipango yako ya short term na long term plans, elewa watoto wakikomaa, elewa wewe mwenyewe utazeeka, elewa utastaafu, utaenda wapi katika your long term plans, utastaafu wapi? Namba 11, master plan, put when to stop rearing children and start enjoying life. Waende. Ndio hiyo namba 11. Utaachana nao lini? Waende. Usije ukastaafu ukisomesha watoto, hiyo ni ajali tayari. Hiyo ni ajali. Unastaafu ukisomesha watoto ni ajali, ni ajali. Halafu elewa namba 12, when to stop struggling and start living. Wache kuhangaika na mahangaiko na mahangaiko, uanze kuishi. Ili unatoka na mke wako unaenda safari, na mkishafunga nyumba mahali iko hakuna wasiwasi ya mwizi. Na ukitaka amani, watoto wakishakuwa wakubwa, na kusihi kwa jina la Yesu, hii mambo ya kuweka nyumba yako nzuri hapa, alafu pale umeweka mbuzi 20 na pale kuna kondoo 10 na ng'ombe pale, boma inanuka ng'ombe, inanuka kondoo, boma inanuka mpaka kuku, na inanuka mpaka mbuzi. Boma ni ya kusaidia nani na watoto walienda? Huwezi enda safari kwa sababu ya ng'ombe. Ulilea watoto, sasa umejifunga kulea ng'ombe. Utalea ng'ombe mpaka lini na kuku? Achana na masumbuko na mahangaiko, ishi maisha ya raha, wapendwa. Haleluya! Mimi sikukwambia usichunge ng'ombe kwa jina la Yesu. Fuga ng'ombe, fuga kuku, weka shamba lingine huko, weka wafanyikazi huko mbali na mahali unaishi. Wacha utakuwa unaenda unaona ng'ombe zako, unaona mbuzi zako mahali ziko, na wale watu ambao hawana tabu ya kukaa nayo, si wewe na tabia yako haikai hivyo. Uwe muungwana kwa jina la Yesu. Amina. Swali, nimewaambia usifuge ng'ombe? Nimesema kitu kama hicho? Nimekwambia usifuge kuku, hata kondoo? Katika master plan yako, elewa, ukilea watoto mmeachana, half time ufurahie, furahi. Unatoka na mke wako, mkienda kwa harusi sio lazima mule huko, mnaingia kwa gari, mnapitia hoteli, mnaenda nyumbani. Naambiwa chakula kiko kingi hapa, panga laini. Unapangia laini nini? Na wewe unaelewa, hapa kuna wale lazima wale hapa, wasipokula hapa nyumbani ni taabu. Wachana nao wapange laini, chukua mke wako, muingie kwa gari lenu, pitieni kwa kahoteli mahali, mule mwende nyumbani. Na sio lazima mkapike, kuleni mshibe, mwende nyumbani. Mkifika jioni mtakula matunda, maana mko wawili, ya nini muhangaike? Unang'ang'ana na ugali kubwa, hata usiku unaota ukikimbizwa na nyoka. Hama, hama, hama. Hiyo si mtindo wako na hiyo si level yako. Katika master plan yako inakuonyesha you make your money work for you. Fanya pesa yako ikufanyie kazi. Saa hii uko na nguvu, zipata, invest, weka nyumba za kupangisha. Na kama hutaweza, kama hapa Tanzania kila mara mimi huambia watu, nasahau kuambia, hata kama uko na 100,000 utapata shamba. 100,000 tu utapata shamba. Na kama uko na 200,000 ungali utapata. Usingoje mpaka uwe na mamilioni. Tafuta, ukipata 100,000 kimbia huko mbali kidogo, mbali na mji. Tafuta shamba, nunua eka moja. Tafuta ingine, rudi huko, ongeza ya pili. Tafuta ingine, rudi huko, ongeza ya tatu. Ikifika eka tatu acha. Halafu tafuta ingine, pesa, nunua pande hii. Tena eka moja mbili, tafuta ingine, enda kona ile. Siku ile unataka kujenga nyumba yako, utauza ile unadhani ndio iko na bei, na utauza na utaweka nyumba hapa, watu watashangaa. Wale watu akili huwa zimelala, wakiona umejenga watasema ndio pesa ni Illuminati, ni Illuminati, maana hawajui kitu kingine, wanajua Utumie pesa yako, maana Mungu Baba anakupenda. Haleluya! Mungu Baba anakupenda. Haleluya! Ukitumia ubongo wako na utumie na umuombe Mungu, na ukiomba Mungu atasikia maombi yako. Na wacha nikuambie, Mungu husikia maombi na akiyasikia anakutumia malaika. Mungu husikia maombi na akiyasikia anakutumia malaika.